Ni kumzidisha Yesu. Ya pili ilikuwa ni nini? Kuinua jeshi au kutengeneza jeshi la watu ambao wana uwezo, waamini wenye uwezo wanaomwakilisha Mungu kwenye kila eneo, biashara, familia, ndoa, siasa, kila eneo la maisha. Sema amen. Sasa baada ya hapo tukazungumza wiki mbili hizi, wiki iliyopita na ile tulizungumza kwamba moja kati ya maono tulionayo kama ABC ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na ujio wa pili wa nani? Kwenye uzima nafikiri tuliona na inakuwa hivyo, inawezekana kwanza kwa kuwahubiria watu injili sahihi, lakini baada ya watu kuokoka sasa wanafundishwa kuenenda katika mwenendo sahihi kama tunavyofundishana hapa. Kwa hiyo ile inamsaidia kutunza vazi lake la nini? La wokovu. Wokovu ni vazi, ni kama shera ya bibi harusi. Bibi harusi hawezi kusema ninakula chochote siku ya harusi, anakuwa makini, wala hataki hata liburuze chini, kunakuwa na mtu analishikilia kwa nyuma. Kwa nini? Anatunza vazi. Sema vazi. Ndivyo ilivyo, ukishaokoka lazima utunze vazi la wokovu. Huwezi ukaishi kiholela kama mtu ambaye hajasafishwa. Biblia inasema na ninyi hapo mwanzo mlikuwa watu wa tabia za namna hiyo, lakini mlioshwa, lakini mlisafishwa, lakini mlitakaswa. Sema amen. Tulisafishwa, tulioshwa, tulitakaswa. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 9. Hebu tusome maandiko uone. Anasema tulioshwa, tulitakaswa, tulisafishwa. Huyo ndio mtu aliyeokoka. Aliyesafishwa hapaswi kurudi kwenye uchafu. Aliyeoshwa hapaswi kurudi kwenye tope na ugaragara. Unanielewa eh? Ndiyo. Kwa hiyo baada ya kupata uzima wa milele kupitia injili sahihi, lazima ulipe gharama ya kuutunza. Maandiko yanasema huko nje kuna mbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wazinzi, wauaji, watu gani huko nje. Kwa hiyo unapaswa kumaintain kukaa ndani, usitoke nje tena. Sema amen. Wakorintho wa kwanza 6, tuanzie mstari wa 6. 1, 2, 3. Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali ninyi kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Au hamjui ya kuwa wadhalimu? Wadhalimu maana yake ni watu wa dhuluma. Sawa? Hawatafanyaje? Msidanganyike. Watu gani tena? Ongea kwa sauti. Kwa sauti kabisa. Tunasema hivi makusudi ili usije ukakutana na vijana wa God is Standard wakakwambia kwamba hata ungefanya nini huwezi kupoteza wokovu. Kwa sababu watu wanakwambia hata ungezini, hata ungefanyaje, wokovu ni kamilifu, ni mpaka milele. Usidanganywe, waasherati hawata. Umenisikia vizuri eh? Waasherati hawatafanyaje? Wala waabudu sanamu, wala wazinzi. Haya, angalia maneno magumu kidogo ila yataje kwa sababu kwenye Biblia. 1, 2, 3. Wala warawiti. Wala watamanio. Umesikia maneno haya? Hadi wenye tamaa. Unamwangalia binti wa watu anaimba sifa, wewe unaangalia mguu wake, unaangalia maziwa yake, badala ya kuendelea na sifa, piga magoti, lala chini, mwambie Bwana nahitaji kubadilika. Tofauti na hapo hakuna mbingu yako. Watamanio hawana mbingu, wala watamanio. Unaweza ukashinda uzinzi wenyewe ukabaki kwenye tamaa ya macho au tamaa ya mwili, huendi mbinguni. Niliwapa ushuhuda wa kijana mmoja alinifuata nikamsaidia, akanieleza kwamba yeye akija ibadani alikuwa anakaa viti vya mbele makusudi, ili akiwa anacheza pale wadada step, anamwangalia mdada wa watu, anaangalia nguo iliyombana, anaangalia hips, anaangalia tako, alafu akitoka pale anakwenda kujichua bafuni, alafu anarudi ibadani anaendelea, ametenda mema. Sasa haya ni mambo yanaendelea kwenye jamii. Huyu anaitwa watamanio. Kwa hiyo nilipomfungulia maandiko haya nikamwonyesha hadi watamanio hawana mbingu. Wewe umekwenda mbali, sio unatamani tu tena na dhambi kabisa ya kujiridhisha mwenyewe. Basi Yesu akamfungua. Kwa hiyo nataka uone watamanio, sema watamanio. Kuna hadi ya kutamani mume wa mtu au mke wa mtu. Sasa baba Alex ana mke jamani.
Ya mke wake bonge la mtu ana kisu. Rafiki yangu. Haya ndio aliyomtokea Daudi, alianza hivyo hivyo. Kila akiwaita makamanda wale chakula, Uria anakuja na Bathsheba wake, anasema wow, Uria una mtu Uria, uko vizuri Uria kwenye kuchagua. Taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku akatimiza azma yake. Ukianza kuona una tamaa, wewe wala usihitaji mtu akuombee, mwambie Bwana niko hapa. Hakuna usiloliweza. Unatakasa watu na uchafu wao wote. Tumeona kwenye Zekaria, Ezekiel, eh? Haya, watamanio, wala walevi. Haya, tumalize hao wanaofuata. Watukanaji. Hiyo watukanaji mmeiona? Mmeiona watukanaji? Hamjaiona. Watukanaji mmeiona? Umeiona watukanaji? Umeiona watukanaji hawaendi mbinguni wewe. Watukanaji. Wala watu gani? Wanyang'anyi. Haya, angalia mstari wa 11 ambao naupenda. Maana yake mtu hawezi kusema nina neema ya Mungu. Mtu hawezi kusema nina neema ya Mungu. Hawezi kusema neema imeniokoa, alafu akaendelea kubaki kwenye haya. Kuna watu wanasema neema ya Mungu inatukamilisha, Yesu alishafanya kila kitu. Kwa hiyo hata uwe unazini, unanyang'anya, unaiba, unatukana, haina shida. Ili mradi hujakana wokovu, umefanya sala ya toba, wewe uko salama, uko salama, uko salama. Hauko salama, hauko salama. Neno la Mungu linasema hiyo inapaswa kuwa historia. Iwe ni kwamba uliwahi kuwa hivyo. Ulikuwa muuaji kama Paulo. Ulikuwa mvuvi mwenye maneno ya shombo kama Petro. Ulikuwa sijui namna, yaani ulikuwa, sema ulikuwa. Sema nilikuwa. Sema nimewahi kuwa hivi. Nilikuwa mzinzi, nilikuwa mwizi, nilikuwa nachukua waume za watu, nilikuwa. Sema amen. Ila sio unaokoka alafu unasema naendelea nayo ila Mungu atusaidie tu. Ni neema tu za Mungu, najua hakuna mkamilifu, ni huruma za Mungu. Huo ni ujinga. Sema ujinga. Mchungaji yote anayekuambia kwamba ni sawa tu Mungu ni mjinga, mjinga, kipofu anaongoza vipofu wenzake. Sema tena amen kubwa. Lazima mabadiliko yatokee kwenye maisha ya mtu anapookoka. Mstari wa 11 tusome kwa sauti kama radi. 1, 2, 3. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, na katika Roho wa Mungu wetu. Subiri kidogo. Kuhesabiwa haki unahesabiwa bure kwa imani kupitia Kristo Yesu. Lakini hatua ya mabadiliko, nguvu ya kuendelea kubaki katika kile inaletwa na Yesu, na Roho wa Yesu, Roho wa Mungu wetu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu za mabadiliko. Pokea uweza utokao juu katika jina la Yesu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu yanayobadilisha tabia. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu yanayobadilisha macho yawe yanatazama sawa sawa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayofuta mawazo mabaya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu zinazobadilisha moyo uliojaa uchafu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu zinazofuta historia mbaya isiyo sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema tulikuwa hivyo, lakini baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Mlikuwa, sio mmeendelea. Mwambie jirani yako haijaandikwa mmeendelea kuwa hivi. Imeandikwa mlikuwa. Mlikuwa watu wa kuchati usiku mzima. Mlikuwa watu wa kuongea, ukianza kuongea na mtu simu mpaka inakuwa ya moto. Ndio, unaongea maneno yanaisha mpaka unaanza kumuuliza unafanya nini wakati unajua ni usiku. Mlikuwa. Sema mlikuwa. Ay. Mlikuwa ni watu mnaweka, ukianza kuangalia siri zako weekend, ikifika Ijumaa jioni fungulia mbwa. Ijumaa jioni unaanza series hapo mpaka saa 8 usiku ndio unalala tena kwa sababu macho yameanza kuwa mazito. Ila kiukweli bado nataka kuendelea. Ulikuwa na mikesha ya movie, mikesha ya series. Ukishika simu, hey, bado mpaka liishe. Au internet mpaka ifanyeje? Iishe, especially internet au charge. Na charge ikiisha kabla zikibakia 5, betri imeanza kuweka kale alama kekundu ndani, kale alama kamshangao kekundu ndio unaunga pale, unakuwa mbwa. Unakaa karibu na socket mpaka inajaa. Leta mchezo. Sema mlikuwa. Sema mlikuwa. Mwambie jirani yako unapaswa ukazana mpaka iwe mlikuwa. Uzuri ni huu, kila tatizo au kila dhambi uliyokuwa nayo ilikuwa hiyo ni ushuhuda wako.
Ila wewe halisi ni huyu wa sasa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale, tazama yote yamekuwa. Kama una hiyo bado ni yale yale. Wewe tafuta tu kanisa, hamia ABC tu. Huo ndio ukweli. Sipendi kupigia debe, lakini kwa wakati napoona mtu anaendelea hivyo hivyo, yule kijana anaimba vizuri, sema anavyosumbua mabinti, kesi zake ziko nyingi. Hapana. Tupatie mchungaji, tuhamishie huyo kijana akae miezi mitatu hapa, alafu namchukua anaimba vizuri baadaye. Yaani mimi nataka ifike mahali mchungaji akiwa na mshirika amemsumbua sana, anakata rufaa kwa kumleta ABC. Ndivyo ninavyotaka na nimedhamiria hivyo, na itakuwa katika jina la Yesu. Kama ambavyo kuna hospitali za rufaa, kuna paswa kuwa na makanisa ya rufaa. Na moja wapo ni ABC, sema amen. Ndio, yaani watu wale ambao wamemshinda mchungaji, kamtenga mara mbili, amerudi, mara ya tatu karudi, niletee mimi nikufundishe namna ya kutenga. Na kaa naye depo hapa wiki moja, anakuambia mchungaji, sihitaji hata maombi, naomba nirudi nyumbani. Yuko huru kweli kweli, sema amen. Kuna kijana mmoja alinichekesha akaniambia nimekwama, niko hivi, akaniambia madude yanatisha. Nikamwambia nitakutafuta, hebu soma hili somo, nitakutafuta. Nikasahau. Baada ya miezi 6 mbele ananifuata ananiambia tangu siku ile sijawahi kuzini, sijawahi kuangalia. Yaani somo tu. Yale yaliyoshindikana kwa maombi na kutenga yote yameishia. Pokea neema ya kubadilisha watu. Pokea nguvu ya kubadilisha watu. Kwa sababu ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Sisi ni chumvi, sisi ni watia ladha. Biblia inasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee. Pokea nguvu ya kukoleza maisha ya wenzako. Sasa tunaendelea kidogo hapa. Biblia inasema, turudie ule mstari vizuri, naomba tusome tena. Wakorintho wa kwanza 6, tusome 11 kwa sauti. Nataka kila mmoja kila siku ujitahidi kumaintain hilo andiko liwe maisha yako, ya kwamba nilikuwa mtu wa namna hii, lakini nilioshwa, lakini nilitakaswa, lakini nilihesabiwa haki kwa kumwamini Bwana Yesu na kwa uwezo wa Roho wake. Haya, Wakorintho wa kwanza 6:11 kwa sauti kabisa. 1 2 3, kuliko sauti ya mvua. 1 2 3. Mlioshwa. Sawa, nimekwambia ile sasa ndugu zetu wa neema wameishia mlihesabiwa haki. Hawaja experience upande wa pili wa Roho wa Mungu wetu. Huo ndio upande ambao unakufanya uishi sawasawa na kuoshwa, uishi sawasawa na kutakaswa, uishi sawasawa na kuhesabiwa haki. Huo upande ukiuacha, unakuwa unajitetea, unasema vizuri, unakuwa unakiri vizuri. Mimi ni mwana wa aliye juu, baba yangu ni baba mzuri, mimi ni mzabibu, si na nini na nini. Piga kelele unazoweza, ukitoka hapo dhambi na wewe mpaka Roho wa Mungu wetu aingie kazini. Weka tena mkono wako juu, sema Roho wa Mungu, Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu, Roho wa Utakatifu, napokea nguvu zako sasa kwa imani katika jina la Yesu. Nabadilika, nageuka, na kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Haya, omba kwa dakika mbili. Rakata barega dabara shabakatagadara. Kila eneo lilokuwa limebakia, kila eneo ambalo halijatakaswa, halijaosheka, au nilikuwa najikuta narudi nyuma, napokea nguvu, napokea uwezo, napokea mafuta, napokea neema, napokea baraka, napokea uwezo wa kuvuka hapo, napokea uwezo wa kutoka jumla, napokea uwezo karamashakeria bahande keteria mahanda labaya rakakotaria masikitaya ratendere manderekaya lakatara baba rakakosa kitalama roposiki ketalia indegaraba shakarabaya o shekeketeria baba baba ratandere babo shakakata rakakerebo shandereba rakakatara baba baba yakatandara baba siki kataraba. Pokea neema ya kuosha dhambi zote na uchafu wote, sawa na Ezekieli 36:25 hadi 27. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, moyo wa nyama na sio moyo wa kijiwejiwe. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho wa Mungu, pokea utu mpya, pokea badiliko, pokea maisha mapya, pokea kinywa kipya, pokea ulimi mpya usiosema uongo, usiotia chumvi. Pokea Haleluya. Sema sitakuwa nilivyokuwa. Nitaishi wokovu halisi. Maisha yangu yatakuwa ushuhuda usiohitaji maneno. Kila atakayeniona atasema hata kuongea kwako unaongea kama Yesu. Hata kutembea kwako unatembea kama Yesu. Hata kutenda kwako unatenda kwa hekima. Sema huyo ndio mimi kwa jina la Yesu. Sawa, maono ya nne ya ABC ni kuwa kioo na mfano kwa kanisa la siku za mwisho. Kuwa kioo na mfano. Hiyo ni ya nne sasa. Tulishia kwenye tatu. Tatu ilikuwa ni kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa kuandaa watu kwa ajili ya uzima milele na ujio wa pili wa nani? Wa Yesu. Hayo ni maono yetu. Sisi tunajua Yesu atarudi na hayuko mbali. Kwa sababu kama ninaamini kwamba kwa jina langu mtatoa pepo na wanatoka, kila andiko lilobakia ni kweli. Kama ninaamini naweza kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, maana kila lilobakia alilosema Yesu ni kweli, ikiwemo la kurudi tena mara ya pili. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunajiandaa. Sisi tunaishi kama watu ambao dakika yoyote usafiri wetu utafika. Ni kama mtu unayemsubiri dereva ambaye hujui amefika wapi. Ila kadri siku zinavyosogea ni kwamba kama alikuwa anatoka Kibaha kuja Kizudi, kadri dakika zinavyosogea, saa zinavyosogea, unajua yuko karibu zaidi kuliko masaa 6 yaliyopita. Umepata picha eh? Umepata picha eh? Kadhalika ndivyo alivyo mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka ni mtu anayejua ya kwamba kadri muda unavyokwenda, ukiona siku mpya imeanza, ukaona mwezi mpya umekuja, mwaka umeisha, ni ushahidi ya kwamba Bwana wako anakaribia sana. Kwa sisi sio watu wa, Biblia inasema tusiwe kama hao wengine walalao. Hatuko miongoni mwao wale waliopangiwa wale wanaolala na wale wapoteao. Sisi ile siku haitatukutaniza. Tutakuwa ndani yetu tuna haramu, tuna namna fulani hivi ndani yako unajisikia, unajua kabisa kama hapana, siwezi kuendelea hivi. Yaani huwezi ukaeleza ni lini, lakini utajikuta automatic akija na kuta uko tayari. Pokea neema ya kuwa tayari ajapo. Kwa sababu hatari iliyoko kama akaja hapo hujawa tayari. Haya, jambo la nne, kuwa kioo na mfano kwa nini? Kwa kanisa la siku za mwisho. Kuonesha tunavyotakiwa kuwa katika dunia iliyojaa giza. Moja kati ya ajenda ya ABCGLOBAL au maono ya ABCGLOBAL, kanisa hili ambalo limemaliza miaka 5 juzi. Moja kati ya sababu Mungu kwa nini ameruhusu ABCGLOBAL iwepo siku za mwisho hizi ni ili kulionesha kanisa sisi ni kioo. Sisi sio kanisa la kuongeza idadi. Sisi tunataka kuyaonesha makanisa mengine yote bila kujali ni wakubwa kuliko sisi kwa miaka mingapi. Kumbuka hata Yusufu alikuwa mtoto wa 11 lakini alikuwa kioo kwa 10 waliobakia. Wala haina shida. Yaani sisi kama ni uzao wa Yakobo, sisi ndo Yusufu sasa. Na wala Yusufu udogo wake hauzuii chochote, kwa maana kuna wakati Yusufu atakuwa anagawa chakula kwa wenzake. Ni swala la muda, Yusufu atagawa chakula kwa wenzake. Kuna wakati Yusufu atakuwa anaamua ndugu zake wareje waishije kule Goshen. Yaani haya maneno hata nisipoyasema ngasema una kiburi, ndio chenyewe najua. Kiburi kinatokana na kujua nini kinakwenda kutokea. Anayeweza kujua kwamba huyu jamaa amebebeshwa vitu vya namna hiyo, huyu anipende, anifurahie bila kujali tuko makanisa tofauti. Ila ambaye anaona kwamba huyu kijana, subiri utanitafuta. Utanitafuta. Kanisa litakapokuwa hawakuelewi wanataka kuligawanya, utaniita. Wala haina shida. Nitakuja alafu nitakusamea dhambi zako zote. Na nitakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya ajenda ambayo Mungu ametupa ni kulionyesha kanisa linapaswa kuwaje. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kanisa la kwanza lilifanya, kanisa la siku za mwisho limeyaondoa. Nitaanza kuyaorodhesha hayo mambo. Mojawapo ni muda wa ibada. Makanisa mengi, wachungaji wengi mnaoangalia na mtakaoangalia, mmeua ibada. Sasa hivi kuna watu wameshamaliza ibada. Wamesharudi nyumbani. Tena sasa hivi ya mbili zimeisha, mbili sasa hivi. Mbili. Yaani maana kuna mtu alianza 12:30, saa 1:30 ibada imeisha. Huyo mtu uliyemtoa baada ya saa 1, usisahau ya kwamba wiki nzima akupata nafasi ya kuja, alikuwa anatoka kazini saa 11, anafika saa 3 nyumbani. Kazini kwenyewe hawezi kuomba, hawezi kusoma neno, hawezi kufanya chochote. Anatoka Kibaha akiwa amechoka ili awahi posta. Kwa hiyo hata muda wa kuomba anaomba dakika 5 10 au anaombea kwenye gari. Sasa nitaombea kwenye gari. Nitaombea kwenye gari. Akifika anasikia bia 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 tamu. Bia bia, huku ananena kwa lugha sijui ndani, bia tamu. Sijui anabadilisha tune, anasema roho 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 mtamu. Utajua mwenyewe. Najaribu kuonyesha kwamba tuna wagonjwa makanisani. Makanisani kuna washirika wagonjwa wenye miaka mingi. Yaani usije wachungaji wengi wanafikiri kwamba mshirika akiwa na miaka 10 kanisani ni mchungaji mshirika aliyekomaa. Hapana, anaweza akawa ni yule mgonjwa aliyepooza miaka 38 kwenye Yohana 5. Na jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala kwenye lile birika. Jamii kubwa ya nini? Kwa hiyo kuna makanisa yana wagonjwa wamelala. Alafu napendaga hiyo lugha yao, na wao wachungaji washajua kabisa na hawana tiba. Wanakuambia makanisa ni hospitali. Makanisa ni hospitali. Mwache tu mtu aje na ugonjwa wake. Wala mimi sikatai, hata hapa watu wanakuja na magonjwa yao. Wanakuja wakiwa wazinzi, wachafu, wezi, watukanaji, wasiosamehe, wenye hila, lakini tunawatibu. Wewe ukiendelea kujitetea unasema Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa. Eti mtu anachukua kale kaandiko anasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali mgonjwa ndiye anahitaji tabibu. Sawa, ni kweli, lakini hayo Yesu aliyasema kabla hajamaliza biashara ya magonjwa msalabani, magonjwa ya tabia, ya dhambi, ya kila kitu. Hiyo ni kabla hajaenda wapi? Ndo alisema wagonjwa wanahitaji tabibu, na tabibu ameshapatikana, anaitwa nani? Yesu. Kwa hiyo watu wakija kwa Yesu hawapaswi kuendelea kuumwa. Tabibu ameshapatikana. Biashara ya kuendelea kukaa na wagonjwa makanisani, wagonjwa wa zinaa, washerati, matusi, matukano, viburi, jeuri. Watu mpaka wanamkalisha chini mchungaji wao, kikao, wazee wa kanisa. Mchungaji kaa chini tuelezee. Ay. Hao si wagonjwa sugu hao. Ndio jamii kubwa ya wagonjwa hii. Jamii kubwa ya wagonjwa ambayo inasema kwenye Yohana 5. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Kuna watu kabisa mtu ana mpaka mchungaji inabidi aende nao wanavyokwenda. Anasema ni watu wazuri, sema tu mimi nishaamua tu, Sospita yuko hivyo tu, inabidi tuende naye hivyo hivyo. Yaani mchungaji ameamua kwenda naye hivyo hivyo. Mimi ni mawili, mmoja anabaki kuwa mchungaji, mmoja anakufa. Yaani mimi nikiwa mchungaji wako, mtu wa hivyo, ninaomba Bwana, ninaomba ndani ya wiki moja mimi au Sospita mmoja awahi mbinguni haraka ili kazi iendelee. Siwezi kukaa na mtu pasua kichwa kanisani eti unanipanda kichwani. Wewe ndo mchungaji au mimi? Tumesimikwa wote wawili kwa pamoja. Lakini sasa ndo wako watu wa hivyo wanasumbua kanisa. Wanapanga anachotaka. Yaani anaweza akaja akamwambia mchungaji, wiki ijayo nilikuwa naona tufanye hivi. Mchungaji anasema nikikataa anaweza akasirika akahama. Sawa mama, ndio. Alafu nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Anaanza sema uongo mchungaji. Sasa kanisa la kwanza lilikuwa linaheshimu ibada. Kanisa la kwanza la mitume, Biblia inasema kabisa walikuwa wakitoka nyumba kwa nini? Wakimega mkate na kukaa katika fundisho la mitume. Hilo ni kanisa la kwanza. Sasa hivi tunajitetea tunasema mambo ni mengi, muda hautoshi, ajira unajua, ada zitatoka wapi, biashara zitafanyikaje? Ni uongo. Hapa tuna watu wanafanya biashara, hapa tuna watu wameajiriwa, hapa kuna watu wamejiajiri na bado wanapata muda wa kukaa ibadani. Umeshindwa basi hata kubana Jumapili ikawa ni siku ya watu kukaa na Mungu, wakaspendi muda wa kutosha. Neno la Mungu linakuwa dakika 35, 40, akijikaza saa moja. Mchungaji anakuambia jitahidi, jitahidi, muda umekwenda sana, tumechelewa sana. Dakika 45 au saa moja. Sawa, utaendelea wiki ijayo. Oh, mimi nikishika mic cha kwanza naita wagonjwa. Naita wagonjwa. Yeyote anayeumwa na anajua anaumwa, pita mbele. Mchungaji usijali, robo saa tu. Wakishapona sita, nikija kusema sasa tunakwenda kwenye neno la Mungu, anakaa mpaka jioni. Na mchungaji anakaa hata jua ule muujiza yule mtu aliyekuwa anamwombea siku nyingi apone, utamfanya hadi mchungaji asahau muda. Tukija kushtuka saa 11 hapo anakuja na mic. Sasa wapendwa, msijali, hivi vinajitokezaga mara moja moja. Vinajitokeza mara moja moja wapi? Ndio ilipaswa kuwa hivi. Wewe ibada ya saa moja umefanya ibada gani? Hata masaa mawili matatu umefanya nini? Kwa sababu humo ndani kuna kwaya sita zinaimba, kwaya ya vijana, kwaya ya wamama, kwaya ya kanisa, alafu John and Peter Band, alafu praise and worship, alafu kwaya kuu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri tamasha, bado mwimbaji binafsi hapo. Kwa hiyo unakuta saa 1:30 nyimbo, dakika 15 20 matangazo, alafu Nini tena? Michango, ripoti. Alafu sasa tuna praise and worship, mtakuja mwabudu kwa kifupi. Sawa, kwa kifupi. Kwa kifupi. Wakati mtumishi wa Mungu anasogea. Kwa kifupi. Kwa sababu muda umekwenda. Si mnaona wote? Muda umekwenda? Kwa kifupi. Haya, wanakuja hapo wanaimba imba, wakati ndo kwanza kinanda kilikuwa kimeanza kukorea, anachukua mic. Baba, asante kwa kuwa ulikuwa na sisi tangu asubuhi. Asante. Baba, namleta mtumishi wako, sema naye Baba katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu. Hivi unajua tunapotoka nyumbani tunasema tunakuja kufanya nini kanisani? Tunakuja kanisani kufanya nini? Ongea kwa sauti. Tunakuja kumwabudu Mungu. Kuabudu Mungu maana yake kwanza muda ule wa sifa na kuabudu unapaswa kuwa mwingi. Sio muda wa kwaya. Kwaya mnatuhubiria. Kwaya mnatuhubiria. Lakini Yona akaondoka akimbilie. Hiyo ni historia. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa. Hiyo ni historia tunafahamu. Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama kungekuwa na neno la kutosha tusingehitaji kwaya zimba hayo mambo. Ila neno alipo ndo mtu anashangaa, hiyo ndo anaisikia. Ndo unakuta mtu anakuletea neno la Mungu anaimba Mungu akaitisha kikao mbinguni, akasema tumtume nani duniani akaokoe wanadamu. Oh, kwa wanatosheka sana. Yesu akainuka akasema nitume mimi. Wapi nitafutie hilo andiko alipo Biblia nzima? Yesu aliitishwa kikao lini na wapi? Hakuna. Ila sasa watu hawana muda na neno, wanaanza kutuimbia vitu ambavyo havipo. Haya, yote mema, yote mema, nashukuru yote mema. Uliyeruhusu nipate samaki, ndio uliyeruhusu nipate nyoka, uliyeruhusu nipate mkate, ndio uliyeruhusu nipate jiwe. Wapi Biblia imesema kwamba Mungu anaruhusu watu? Huyo huyo Mungu wa mikate na Mungu wa jiwe, Mungu wa nyoka. Hajawahi kusoma Biblia. Na wote mnakuta umekazana, ndio mume wangu favorite, kwa sababu wewe ni mama majaribu. Yote me. Hujawahi kusoma Biblia wewe na mwimbaji wote kipofu na kipofu. Unajua mchokiongea lakini? Yaani ndo hali ya kanisa ilivyo. Mtu anatoka zake huko amepata kakorasi kake anakatungia wimbo. Au mwingine kuna mmoja alinichekesha sijui ni Rose Muhando yule alisema eti kuna nyimbo nyingine ni wakati nikiwa studio ndo nikasoma Biblia nikaanza kutunga. Hii. Akaanza kusikia akatungia hapo Zaburi labda 23. Bwana ndiye mchungaji. Ndiye mchungaji wangu. Awe. Awe. Haya mambo hapana. Sasa kanisa limekuwa na vitu vya ajabu vya hovyo. Vitu ambavyo sio vya lazima ndio vimefanywa kwa vya lazima. Mchungaji anaogopa asipoimba. Sasa tunawaita kwaya ya kanisa watupe nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza na wa pili utaimba, lakini watakapokuwa naimba watatu tutakuwa tunatoa sadaka. Oh, we. Huo muda mlipaswa kumruhusu Roho Mtakatifu katikati yenu. Mlipaswa kuruhusu watu wamwabudu Mungu. Watu wafungue mioyo yao, hata wale ambao ni marena waanzie hapo. Hivi unajua kanisani ndio panapaswa kutengeneza roho ya ibada. Yaani mtu ambaye anasemaga mimi nikianza kuabudu dakika 10 simalizi, najikuta siwezi kuendelea. Hapa ndio inapaswa hapa hapa uabudu mpaka hata kama kwa wiki ya kwanza utakuwa unawashangaa wenzako wanavyogaragara, wiki ya pili utaanza kuzoea, wiki ya tatu na utajikuta na wewe taratibu unaanza kupiga magoti, miguu yako inaanza kuwa milaini. Taratibu taratibu taratibu. Baada ya mwezi na wewe ni shujaa, unajua kuabudu na wala uhimizwi na mtu. Wakisema ukishasikia wimbo ni nani kama we, sio mpaka sasa tuinue mikono kwa kumheshimu Mungu. Inajua watu wana matatizo makanisani mpaka sasa tuinue mikono sasa, tuinue mikono yetu kwa Mungu sasa. Tuinue mikono yetu kwa Mungu. Nani hajui? Umri huu nani asiyejua kwamba Mungu ni mkuu? Sasa ndio unakuta hivi kanisa liko hivyo. Haya. Kanisa limejaa Jumapili.
Katikati ya wiki kanisa la watu 600, katikati ya wiki lina watu 35 na watu 60. Ila ibada kuu ina watu 600. Yawa 540 wameenda wapi? Mchungaji anakuambia tuna wasomi humu kanisani, tusiwakwaze, tuende na watu wote. Mimi kwa kweli msomi ambaye anataka usomi wake na hataki kubadilika simtaki kanisani. Mimi Mungu ataniinulia mawe. Biblia ishanipa uhakika kwamba Mungu anaweza akainua mawe. Mungu anaweza akainua nini? Mimi nataka mawe, nataka wajinga wajinga kama nyinyi. Nyie ndo wazuri. Kwa sababu Mungu akikuinua unakuwa unajua kabisa sina vigezo. Nimekuwa milionea lakini sio kwa sababu ya vitabu vingi nilivyosoma. Nimefika hapa nilipofika sio kwa sababu nina degree ya uchumi. Wewe utafika mbali. Wewe mimi nataka wa hivi. Biblia inasema angalieni mwito wenu jinsi ulivyo. Si wengi wenye akili, sio wengi wenye hekima walioitwa. Unaanza kuleta tena mambo ya akili akili kanisani. Matokeo yake kinachotokea sasa ndio unakuta haya majitu majinga majinga hapo kanisani. Hayajaokoka, yanajua tu nani? Algebra. Tuna profesa wa hesabu hapa katikati yetu, Profesa Peter, hebu amka uombe matoleo. Sikiliza atakavyoomba sasa. Ndio unaweza ukachoka, bora uite mtoto wa Sunday school. Lakini yeye anachofurahia ni kwamba analetaga shilingi milioni 1.5 ya zaka, anapata milioni 15 mshahara. Kwa hiyo zaka milioni 10, anakuja na milioni 1.5 ya zaka. Mchungaji anafurahi. Ajui kwamba ametengeneza tatizo kwenye kanisa. Sisi hatutakubali hii hali iendelee. Kwa muda wote tunaoishi na Yesu yupo bado mbinguni anaandaa makao. Atarekebisha mambo mengi mbona. Iwe kwa kukerana na watu, kuwaumiza wachungaji wakatuita tuna viburi, tutazoeleka baadaye. Baada ya muda watatupenda. Biblia inasema mwonye mpumbavu atakuchukia, lakini baada ya muda atakupenda. Sawa. Kwa hiyo moja kati ya kazi zetu, kwa hiyo kurudisha hadhi ya ibada. Ibada limekuwa ni kitu ambacho hakipo. Wakati mimi naokoka, ibada zilikuwa, tulikuwa na ibada mbili kila Jumapili. Mimi nimeokokea, yani wakati naokoka nimekuja kupata akili nikamkuta mama ameokoka yuko EAGT. Kwa hiyo ibada zilikuwa mbili, ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Asubuhi ibada inakuwa ni saa ngapi? Ilikuwa inafanyika saa, walikuwa wanaanza saa 1 maombi. Maombi saa 1 mpaka saa 3 kamili inaanza Sunday school. Sunday school mpaka saa 4. Ikiisha saa 4 ibada kuu mpaka saa 7:30. Saa 7:30 vijana wanabaki. Vijana walikuwa waondokagi kanisani. Yaani siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya vijana kufunga. Hakuna kurudi nyumbani. Kwa hiyo wanakaa kanisani vijana. Inaanza session ya vijana, mchungaji na vijana saa 7 mpaka saa 9:30 anawapa break ya nusu saa ili 10 kamili ibada ifanyeje? Ianze. Kwa hiyo wanaotaka kwenda nje kupunga punga upepo wanapunga, kama sio hivyo basi unakaa unaombaomba hiyo nusu saa unasubiria saa 10 kamili ibada ianze, ibada ya pili. Ibada ya pili inaanza saa 10 kamili mpaka labda saa 12:30, saa 1. Hiyo siku ndio imefanyaje? Imeisha. Masaa 12 kanisani. Sasa hivi waseme ibada ya kwanza inapaswa kuisha saa 3:30, alafu wewe uzidishe iende na dakika 50, utaona viti vimebaki namna hii kama hivi ambavyo watu ambao wameogopa mvua wamefanya. Utaona vyote viko hivi. Kwa nini? Watu wako conscious na muda. Utasikia kabisa wanakujadili kwenye kikao kinachofuata. Huyu mtumishi yuko vizuri, sema ajali muda. Inabidi tuangalie. Ni kweli ana neema, lakini sasa lazima uangalie na watu, lazima uangalie na watu. Sasa wakati huo watu wenyewe wamemuelewa na wamebadilika. Alafu sasa viongozi ndio wanajaribu kuwapendezesha watu wakati watu wanagundua kuna kitu walikuwa na kimisi. Hilo eneo la ibada limekuwa na changamoto sana makanisani. Yaani sisi hata tukija tukaongezeka kiasi gani watumishi wa Mungu, hatutakuwa na ibada zaidi ya mbili, yaani maximum ni mbili. Ni kwamba ibada ya kwanza itakuwa inaanza saa 12 kamili mpaka saa 5. Unanisikia vizuri? 12 kamili mpaka saa 5. Alafu inaanza ya pili saa 6 mpaka saa 12 jioni. Ndio siku imeisha hapo. Hizo biashara za ibada ya nusu saa, ama saa 1:30, una tu ibada tutano. Tena unakuta watu wengine wana force kabisa. Tu ibada wenyewe tu ka ibada ka kwanza kale ka wazungu. Ka saa 12 kana watu 6. Sijui mchungaji alikuwa anataka sadaka kwa sababu kila ibada lazima iwe na sadaka zake. Nafikiri labda.
Wanataka sadaka za makundi yote, ya wavivu, wenye bidii, wampendao Bwana na wanaoigiza. Kwa sababu ukiangalia maandiko yanatueleza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6, Yesu alifundisha mfululizo kwa siku 3. Na mwisho wa siku 3, maandiko yanasema watu wakaanza kuona njaa. Baada ya siku ngapi? Hivi sisi tunashinda hata kukaa kambini. Mimi nikisema kwa mfano wiki ijayo, sio retreat, niseme wiki ijayo weekend yote kila mshirika wa ABC ni kuone kanisani. Tunashinda kanisani kuanzia Ijumaa. Ukitoka kazini usirudi nyumbani, unakuja kubadilishia hapa hapa. Nakwambia kama nitaona nusu ya kanisa nitakuwa nimefanikiwa sana. Ila wengi mtasema dadi tutafuatilia online, na kazi za kufanya ofisini haziwezi kuniruhusu na mambo ya kufanya ya kiofisi. Kwa hiyo baba nafuatilia, tuko pamoja, nakuwa nafanya huko naangalia. Cha ujinga wewe. Lakini watu walikuwa wanakaa, sio kambi, ni kwamba Yesu kajisikia material yamekuwa mengi siku hiyo. Anapiga shule ya siku ngapi? Ukitoa mfano, mnamkumbuka Eutiko? Ilikuwa sio mkesha wa vichekesho na comedy kama siku hizi. Siku hizi wachungaji mnaleta wachekeshaji ibadani, mnaleta wachekeshaji kwenye mikesha. Kwenye mkesha huu Masanja atakuwepo kutuburudisha ili tusilale. GMC nani mchekeshaji atakuwepo. Yaani kwamba watu waje kuwa entertained, yani unahamishia cheka tu kanisani au Churchill show. Unaelewa ninachosema? Una hiyo mtu anaweka vitu. Watu wanaweka hadi chai. Chai kwenye mkesha. Break ya chai. Hapa siku nikisikia kuna chai mchungaji, ndio siku umeacha uchungaji hapo. Nakwambia sasa. Vijana sio mkaitisha mkesha wenu mkaitisha chai, chai na bikes sitakuwepo. Hatutaki watu wa kuletwa letwa hapa waliokuja kula, wanakula usiku. Yaani ametoka amekula kule saa 2 kwao aje ale tena na hapa usiku saa 8. Huo upande wa ibada. Upande wa pili ambao ni wa muhimu sana ambao kanisa limeuacha na tunapaswa kuufufua ni upande wa mazoezi ya kiroho ambao ninyi mnayafanya kama tabia kwa sasa. Yaani kwamba walau kwa wiki una siku zako 3 za kufunga walau masaa 12 12, unasoma neno la Mungu walau sura 3. Sasa kuna mtu kanisa fulani ukisema tufungue Obadia sura ya 14 mstari wa 7, wanaanza kutafuta. Wanaanza kutafuta Obadia 14 mstari wa 7. Kwa nini? Kwa sababu ajui Obadia yenyewe hajawahi kuifungua. Yaani Biblia yake huo upande wa Obadia karatasi zimeshikana hivi ni mpya. Lakini kama umekuwa makini utagundua hata mtu akija mgeni anasema kanisa hili nimegundua mnajua neno la Mungu. Watu wa ABC wote mnajua, watu wa Mitandaoni utakuta kumechafuka, kila mtu anaandika, kila huwezi ukaandika wakati huna kitu. Huwezi. Sasa ndivyo kanisa lilivyotakiwa kuwa. Kwa sababu kanisa sio kusanyiko, kanisa ni mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja akiwa active, kila mmoja akawa active, wote tukawa active. Baada ya muda inakuwa ni kanisa lililo active. Imeeleweka vizuri? Makanisa mengine yana hadi kikundi cha maombi. Sema kikundi cha maombi. Ni aibu. Kikundi cha maombi, kikundi cha maombi nini? Kuna nani ambaye hataki kuomba hapa duniani? Kikundi cha maombi. Wana maombi mtabaki baada ya ibada. Hii wana maombi. Alafu wengine ni wana nini? Wana usingizi. Au wanaombea. Kila mtu anapaswa kuomba. Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Luka 18:1, sio? Luka 18:1 anasema imewapasa kuomba siku zote. Alafu na Wathesalonike wa kwanza 16:18 Biblia inasema ombeni bila, kila mmoja anapaswa kuwa muombaji asiyeacha kuomba. Wakolosai 4:2 inasema mdumu sana, dumuni sana katika kusali na katika kuomba. Dumuni sana katika kusali, katika kuomba. Kolosai 4:2. Maombi ni maisha. Unaweza ukaangalia hata watu waliokuwa na matokeo kwenye Agano la Kale walikuwa wanaomba bila kukoma. Sio kwamba kanisa linaomba lote, mmoja mmoja ukiwa peke yako bila kusimamiwa na mtu. You pray. Serious, you live a prayerful life. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Daudi anasemaje? Mtakeni Bwana na nguvu zake, alafu utafuteni uso wake baadhi ya siku. Siku ambazo mna matatizo.
Siku ambayo mume wako kakutukana, siku ambayo mtoto wako kafeli kawa mwisho darasani, siku ambayo binti wa kazi alikuwa anamchezea chezea mtoto wako. Ha? Tafuta uso wa Mungu siku zote. Haya, ukisoma Zaburi 5 mstari wa 3, Zaburi 5:3, Daudi anasemaje? Asubuhi ni asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia na kutarajia majibu na kutarajia matokeo. Huyo ni Daudi anasema asubuhi, asubuhi, kila asubuhi utasikia ninafoka. Asubuhi utasikia prayer. Sema amen. Ninamwamini Mungu. Kama sio mwezi wa 12 basi wa kuanzia wa kwanza. Nataka Mungu atusaidie tupate hela, tupate ukumbi mmoja pale Mwenge Mwenge, kama ni KBC au wapi. Asubuhi kila mshirika wa ABC huwezi kushinda kufika Mwenge. Tunaanza saa 11 hadi 12:30. Wote washirika wa ABC na wengine wote wasioombaga asubuhi wote makanisa mengine. Kwa hiyo tunakuwa na morning glory ya nguvu kila asubuhi. Tunaanza na ninyi wote. Tukianza na ninyi wote 150 na rafiki yako mmoja na yule jirani yako, baada ya muda tutakuwa na movement kubwa ya Mungu kwenye mji, maelfu wanaoomba kila asubuhi. Nataka hivyo ndani ya miaka miwili tu tumefika hata watu 3,000 wanaoomba kila siku asubuhi, kabla ya kwenda makazini, kabla ya kwenda mashuleni, kabla ya kwenda hey. Nimeshaamua, nimesema nitaitafuta hiyo hela. Kama inaweza kwa kuanzia mwezi mmoja inaweza kama milioni 3 inaweza kukubalika. Ambayo maana yake hizo ni siku 5 za wiki, siku 5 za wiki, siku 5 za wiki, yani siku 20. Kwa sababu ni masaa mawili tu ya asubuhi na yana disturbance, ni tofauti na ukodi ukumbi siku nzima. Kwa hiyo ukimpa hiyo hela kwa mkupuo hawezi kuikataa, hata kama ukumbi anakodishaga 600,000 au milioni kwa tukio moja. Kwa sababu haya masaa mawili ni hela ya ziada imekuja ambayo haikuwepo. Umenielewa? Lakini kutokea hapo uamsho utatokea. Uamsho utatokea. Kwa sasa kwa 11 kamili mpaka 12 dakika 45 ni maombi. Haya maombi hakuna prayer point. Ni kila mmoja omba unavyoweza. Dakika 45 tuketi neno la Mungu. Nusu saa, robo saa, baraka zinatamkwa, nenda kafanye kazi. Tuje tuone kama atabadilisha nchi. Tuje tuone kama nchi haitabadilika. Nimeshaamua, na kwa sababu Bwana amenipa picha inayoonekana, nafanya. Kuanzia Januari kwa imani. Yaani na hiyo sikuombi mchango, lazima niipate hiyo hela. Lazima niipate hiyo hela. Lazima niipate na kuanzia Januari lazima tuanze. Kwani Mungu ataninyima hela ya kuleta uamsho kwenye mji? Hawezi kuninyima. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limepoa. Yaani kuna watu ambao ukisema tuanze kuomba hapa, ikifika dakika 10 anakaa chini anaanza kufanya tu mdomo. Hizo dakika ngapi? 10. Maneno hayatoki tena. Ukienda nusu saa ndo kabisa unakuta nusu wamekaa au robo tatu. Wamebaki kama 6 tu ambao kidogo ndo wanaonekana kama bado wana uhai uhai. Ukienda saa moja wanabaki watatu. Ukienda saa ya pili kanisa kila mmoja amesha, mwingine anachati, mwingine anasoma Biblia, mwingine anajifanya ndo anasoma Biblia sasa. Okay. Huo ni upande wa nilikuwa nazungumzia nini? Mazoezi ya kiroho, maombi, mifungo. Kuna makanisa kidogo bado ambayo yana uhai uhai kiasi, yana ule mfungo wa mwanzo wa mwaka ule. Unakuta labda mwingine anasema tunafunga siku 10. Wengine wameona ili warahisishe maisha, tunafunga siku 12, kila siku inawakilisha mwezi. Yaani kwa siku moja inawakilisha mwezi. Kwa hiyo tutakuwa na siku 12 za mfungo, kila siku inawakilisha mwezi. Mwingine anajitahidi zinakuwa 21, wengine 40, wengine 60, wengine kuna makanisa yananyosha wewe siku 60. Kuna mchungaji mmoja kule wa TAG anaitwa mchungaji Rutengano Mwasongera kule Tabora. We. Yule jamaa wanaomba.